Na wakati nilikutangaza nikasema kahawa yetu imeanguka, factory zetu zimefungwa, mabati ya factory imeenda, ulinisikiza. And I am here to confirm as a leader, I'm not following you because of narratives. I am following you because of what you have been able to do, especially for my coffee farmers and coffee farmers of Kenya. I am forever grateful. Rais, pahali mimi nimechaguliwa kunaitwa Githunguri. Na Githunguri tulikuwa na over 17 coffee factories ambazo zilikuwa zimefungwa. Wakulima wakaanza kukata miti ya kahawa. As I stand here today, Your Excellency, those 17 coffee factories are fully operational na wakulima wameanza kulipwa over 120 shillings per kilo of coffee. Jameni, hata kama wewe uko na roho chafu, huwezi kuona hiyo ni kazi mzuri, useme kazi ni mzuri. Hiyo pesa, Your Excellency, wakulima wangu wanalipwa 123 shillings, wengine 117, wengine 135. Hata huko Kirinyaga kuna wange wamelipwa 155. Excellency, hiyo pesa haijaingia kwa mfuko ya Wamuchomba. Hiyo pesa imeingia kwa wakulima ambao walikuchagua asubuhi na mapema, and on their behalf, because they don't have a voice to tell you thank you. As a farmer who delivers our coffee in Gathiroine Coffee Factory, Your Excellency, I am here to announce without any shame that you have done it for us, and we are grateful that you have done it for us. Rais, hizo factory zilikuwa zimeibiwa mashini za kupump maji. Ulituma waziri wako wa cooperative akakuja kwa cooperative zetu. Ametuwekea eco pulpers, ametuwekea solar dryers, na recently, Your Excellency, wacha nikupatie smile kwa sababu zile madeni zilikuwa zimetukalia sana za coffee factory. Uliamrisha bunge la taifa tuweke 2 billion shillings tuanze kulipa madeni. Your Excellency, I stand here. Ile cooperative mimi napelekanga kahawa kule kwetu Githunguri inaitwa Komothai Coffee Factory. Tulikuwa na deni ya 57 million na umetuletea 29 million waiver ya madeni ya kahawa. Kwaria ma andũ aitũ a Murang'a, ona mũndũ angĩkorwo nĩ mũcongi atĩa, ona angĩkorwo nĩ mũhĩnju atĩa, tũtingĩaga kuga ũndũ wake mwega atwĩkĩire. Mũthuri ũyũ nĩ arumĩtwo mũno, nĩ acambĩtio mũno, nĩguo kana tiguo? No gĩko kĩega nĩ gĩko kega. Excellency, I pray that the clergy here will have an opportunity to thank you and to thank God for you, for what you have done for us. Andũ a Murang'a nĩ ndakena, ndoka ngĩonaga barabara cia Mau Mau, ndona ona inyuĩ no mũrakĩrwo bara ta ũrĩa tũrakĩrwo, ndona thoko no mũrakĩrwo ũrĩa tũrakĩrwo. Rĩu niĩ ngũikara haha he William Ruto, ngũikara ngĩmũnyitagĩrĩra na ngĩmũhoyagĩra, na hoe Ngai atĩ 2027 hatutanunua matusi na madharau na vita, tutanunua kazi, na hiyo kazi ndio tutawekelea kwa meza ili tukupatie ile ambayo umeturudishia, ambayo ni dignity na shukurani. Mimi kule Githunguri ni kampeni mkubwa sana, ninasema William Ruto na Kithure Kindiki lazima waendelee na kazi after 2027. Kwa hivyo nasema William Ruto ni two term, Kithure Kindiki ni two term, na Gathoni Wamuchomba ni three term.
Asante sana, mpigieni makofi. Thank you muno Gathoni Wamuchomba. You know, Your Excellency, and allow me to acknowledge the Regional Commissioner ako hapa, tunakushukuru sana, na the Regional Police Commander, ninaona wote, asanteni sana kwa kuja hapa. Your Excellency, the last time you came here, you landed at Geshagine, you supported Geshagine Secondary and Geshagine Primary. Today, we are sure that you are going to support Geshagine, Githumu Boys. Lakini ombi ya mwisho, we have Githumu Mixed. It's a day school hapa. Tunakuomba Your Excellency na Wahu Primary. Hata wao ukiwatafutia kitu kidogo, kitu kidogo, tutashukuru. Kindly support for us those two schools. They surround the community ama the school within the surrounding. Your Excellency, mimi ninamaliza na wimbo. Ninataka usikize huo wimbo, usisikize sauti, usikize maneno. Sitaabudu miungu mingine Iliyo na mifano yoyote. Sitapiga magoti yangu ni sujudu, nitakusanya sadaka zangu ziwe manukato kwa Yesu astahili sifa.